Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii leo nikuletee ushauri mdogo tu. Tumehubiri sana, wakati mwingine ni vizuri tukawa na mazungumzo. Kwa majina ni Nabii Justus, nimeokoka na mpenda Kristo. Wakati mwingi, wakati mwaka unapoanza, ikiwa ni Januari ama ikiwa ni tarehe 1 baada ya 31st ya December, ikiingia Januari tu, watu wengi hujitambilia. Na wanapojitabilia, wengi wao husema huu ni mwaka wangu wa baraka, huu ni mwaka wa mafanikio. Wengi sana hujitambilia. Lakini inapoenda kufika kukamilika kwa mwaka, ikifika mahala kama pale Disemba, wengi wao, asilimia kubwa, huwa hata hawakumbuki walijitabilia kuhusu nini. Yaani hata yale waliojitabilia kuhusu hata hawakumbuki. Na unakuta kwamba wakati Mungu anaongea kupitia watumishi wake, ni wachache mno hufuatilia kile Mungu amesema huo mwaka utakuwa. Unapata kwamba kitambo mwaka uishe, watu hata hawakumbuki Mungu aliongea kuhusu nini. Manake roho za watu zapenda Mungu sana 31st, kuvuka mwaka, hata huenda kila mtu ameokoka wakati huo. Manake watu wanataka kuanza mwaka vizuri na Mungu, wanapenda Mungu, roho zao ni nzuri. Wengi huvuka mwaka wakiwa kanisani, wengi wakiwa milimani kama hapa nilipo. Wengi hata wanajaribu kuvuka na nguo mpya, mavazi mapya. Wanasema huu ni mwaka mpya, tunataka mambo mapya, hatutaki dhambi za zamani, wanaonga wang'are. Sawa, sina shida na hilo. Lakini ni vizuri pia siku zote ukae na Mungu. Ni vizuri pia hayo maono ambayo ulitambiri kuhusu maisha yako yafuatilie. Yafuatilie kupitia kwa kukaa kwa neno la Mungu, kuomba Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Tumekuwa na shida kubwa sana, maanake watu wengi hutafuta Mungu pindi tu shida zinapoingia. Lakini wakati hamna shida, hawajui Mungu ni nani. Hawana haja na Mungu, hawatafuti uso wake. Lakini pindi tu shida zinapoingia, basi hapo ndio wanatafuta Mungu. Mwanadamu mwenzangu, ninakushauri kama mtumishi wa Mungu, tamani kuishi na Mungu siku zote. Mwimbaji akasema, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, Bwana. Tamani kufanana na Mungu siku zote. Tamani kuishi na huyu Mungu. Usimwache siku hata moja. Iwe ni January, iwe ni February, iwe ni June, iwe ni July, August, iwe ni November, iwe ni December, every month of the year, every second of the life or in your life. Please, ishi na Mungu. Ishi na Mungu. Mpende Mungu siku zote. Fuatilia hayo maono. Kile Mungu amesema, yeye ni mwaminifu kwa kutenda. Lakini saa zingine huenda atende na usinjue kama haukufuatilia, hautajua kama alitenda. Fuatilia kile Mungu amesema. Amesema atakubariki. Kaa ukimwambia, Mungu ulisema utanibariki. Kama alisema huu ni mwaka wa kurejeshewa, mwambie, Mungu ulisema nitarejeshewa mwaka huu, chochote nilichopoteza nirejeshewe sasa. Kama alisema ni mwaka wa kupanda, basi jipange kupanda huo mwaka.
Na wakati mwingine Mungu anaongea anasema huu mwaka kutakuwa na changamoto nyingi, lakini watu wengi wanakwepa, hawataki kusikia hivyo. Badala unjue, Mungu amesema kuna changamoto, basi nijiandae nijipange. Mwapenda tu saa zile tu mtakula chapati, mtakula chipsi, mtakula kuku, mwapenda saa zile mtakula samaki, mtakunywa maziwa, mtakula nyama, mwapenda hilo. Lakini wakati Mungu anawaambia mle mbele kuna mlima, si eti anawachukia, anawaambia ndio mweze kujipanga. Kumbuka tuko Novemba, na kuandaa tu mapema tu, na kuandaa mapema tu, naandaa moyo wako, ndiposa unapoenda kuvuka uingie mwaka mwingine ambao ni 2025, jaribu kufuatilia kile Mungu amesema na utaona kikitimia katika maisha yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa mtazamaji, umempa nafasi ya kusikisha sauti ya ushauri. Mbariki na umwinue kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Na kutakia ukamilishe mwaka vizuri, a good finishing. Uwe na finishing njema ama kumalizia kuzuri, usipatwe na mikosi wala mikasa. God bless.